Karibu tena katika channel yangu. Kwa jina naitwa Dennis Leonard. Kwa siku napenda kuletea mchanganuo wa kitu kimoja. Kumekuwa na maneno mengi juu ya ununuaji wa viewers baina ya wasanii na wasanii, na kesi hiyo imekuwa ikiwakumba mara nyingi hasa wasanii wakubwa nchini Tanzania, na imekuwa ikienda mbele zaidi hasa pale msanii mmoja anaporusha mpira kwa mwenzake na kusema ni mmoja kati ya watu ambao wananunua viewers au wanahangaika kutafuta viewers. Kitu ambacho kiuhalisia ukiangalia jinsi gani YouTube inafanya kazi na malengo ya YouTube ni nini, unaweza ukafikiri kwa uwezo mdogo wa kufikiri juu ya YouTube, kama wewe ni mfuatiliaji tu, ni shabiki ambaye unapita juu ya YouTube, unaweza kusema kwamba inawezekana kununua YouTube viewers, na ni kweli inawezekana kununua viewers kwa wale ambao kidogo hawapendi channel zao. Kumbuka kwamba YouTube ni platform ambayo inafanya kazi, inajitegemea yenyewe, haina feature nyingine zaidi ya wewe kupambana na uweze kupata subscriber wako au viewers wako. So kitu ambacho kinatokea katika mlolongo huu na makelele haya ambayo yanaendelea sasa hivi, tunajua kwamba wengi Harmonize amekuwa akionekana kwamba amekuwa akiwashutumu upande wa pili kwamba wananunua viewers, lakini ukijaribu kufuatilia video moja baada ya nyingine kati ya video za Harmonize, video za Diamond, video za Alikiba na wasanii wengine wakubwa nchini Tanzania, utaona kwamba katika mbinu ya kuwezesha video yoyote ndani ya YouTube kuweza kupata viewers wengi ni kwa kutumia keywords, cha pili kutumia tags ambazo ni nzuri. Napozungumzia keywords au tagi namaanisha nini? Keywords ni jina la kitu chochote ambacho kinawekwa ndani ya YouTube. So video yote ambayo inawekwa ndani ya YouTube huwa ina jina, aidha kuelezea kitu au ni nyimbo au ni movie, huwa ina jina lake. Jina la hiyo kitu huwa inaitwa keywords. Na tags ni maneno madogo madogo ambayo yanatokana na keywords ambayo yako ndani ya video ambayo haonekani na mtu yoyote zaidi ya aliyetengeneza video hiyo. So siku ya leo napenda kukuletea kitu ambacho nimegundua kuwa ukiangalia video za Harmonize, sawa, ni za kwake, lakini ukiangalia tags za Harmonize ni karibia listi ya tags zilizomo ndani ya video ya Harmonize ni za WCB Wasafi. Sababu unapozungumzia ndani ya tags za Harmonize nyingi zilizoko ndani ya video zake, hata ile kutoka mpya sasa hivi utakuta ameandikwa Diamond Platnumz, utakuta ameandikwa Wasafi, utakuta ameandikwa Mbosso, utakuta ameandikwa Lavalava, Zuchu, watu wote ambao wana trend sasa hivi utakuta ameandikwa ndani ya video ya Harmonize. Na maneno haya yanazungumzia kama keywords ambazo zimewekwa ndani ya video ya Harmonize. Pia ukija kwenye video za Diamond hata zinazotoka sasa hivi, mambo ni yale yale. Ni lazima utakuta keywords ambazo lazima Harmonize atakuwemo ndani, lazima mambo mengine atakuwemo ndani, mambo mengi atakuwemo ndani ambayo moja kwa moja sitaki kuelezea sana kwa sababu nitawaletea kama mnavyoona pembeni ya screen yenu, mnaendelea kushuhudia kimoja baada ya kingine. Lakini Amina waambieni, hata Alikiba naye japo ni mpinzani wa Diamond, lakini keywords zake nyingi ambazo anatumia katika video zake ili video ziweze kupatikana kiurahisi duniani au na Tanzania kwa ujumla, wanatumia tags ambazo moja kwa moja kwanza ziko on trending. Ninavyotumia on trending ni kwamba ukiangalia Diamond Platnumz sasa hivi on chart, lazima keywords ya Diamond Platnumz au jina la Diamond Platnumz litatumika kama keywords ndani ya video ya Alikiba. Na sizungumzii hii kwamba kwa kumuonea mtu, kama mnavyojionea video nyingi mnazoziona hapo, hizo ni tags ambazo zimewekwa, lakini tag hizo zinatumika kusupport video kupatikana kiurahisi zaidi. So tags ni maneno ambayo yanawekwa ndani ya video ili video iweze kupatikana kirahisi. So mtiririko ulioko hapa, hakuna cha Diamond, hakuna cha Harmonize, hakuna cha Alikiba, hakuna cha Mbosso, hakuna cha Lavalava, hakuna cha Ibra, hakuna cha, yani kila aina ya msanii ambaye ni wa Tanzania ambaye anaimba Bongo Flava, wote wanatumia keywords au tags ambazo zinafanana. Hata kama huwezi kutumia jina la mtu fulani au jamii husika inajua kwamba nyinyi watu mnachukiana, lakini ndani ya video yako ambayo umeitoa ili iweze iende on trending, utatumia jina la mtu fulani ambao unamchukia. Sisemi hili kwa ajili ya kuwachonganisha, hapana. Nasema hili kwa nia moja kwamba Haya masuala ya kusema kwamba Diamond ananunua viewers au Harmonize ananunua viewers ni vitu ambavyo havipo, sababu kwa mtu ambaye anapenda akaunti yake ya YouTube hawezi kufanya vitu ambavyo viko nje ya YouTube, kwa sababu madhara yake yanakuwa makubwa zaidi, hasa pale YouTube wanapodetect kwamba kuna mchezo ambao haufai ndani ya channel yako au ndani ya akaunti yako. So hawa watu ambao ni wasanii mashuhuri wakubwa sana ni watu ambao wako makini sana katika utumiaji wa akaunti zao za YouTube, na YouTube hawana masiala kabisa katika biashara yao ya video ndani ya YouTube, ndani ya platform yao. So tumekuwa tukiona shughuli nyingi ambazo zinaendelea ndani ya YouTube, kujishughulisha na tuzo, kuandaa vitu mbalimbali, kuandaa stream mbalimbali za muziki. Hayo yote ni katika kuboresha platform yao ili izidi kukua siku hadi siku. So linapotokea swala la trending kwamba ndani ya Bongo kwamba mtu huyu ananunua viewers au mtu huyu ananunua subscriber, ni kitu ambacho hakipo. Lakini kinachofanyika ni kupushi video ile kwa kutumia tags, ambazo tags mtu anatumia maneno yoyote. So nitaendelea siku nyingine, naomba kwa leo niishie hapa. Asante na kwaherini.